Bana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi kama vile bundi anaendelea kuandama katika kikosi, lakini pia na uongozi mzima wa timu ya Simba Sports Club baada ya mambo kuendelea kuwa tafrani katika mitandao ya kijamii, na hii inakuja baada ya Simba Sports Club kuondoshwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia hata ligi kuu Tanzania bara NBC bado hali sio shwari baada ya kuwa na matumaini madogo katika kuwania kuchukua kombe hilo kutokana na Yanga kuwazidi kwa pointi nyingi zaidi katika michuano hiyo. Lakini pia kwingineko katika Azam Federation wamekwisha kuondoshwa na Azam FC kwa bao 2-0. Lakini hiyo yote tuachane, piga yote chini. Lakini hili hapa nakuletea ni kuhusiana na Haji Manara ambaye hivi sasa ameendelea kuwashambulia vikali Simba Sports Club, na hivi sasa ni kufuatia malimbikizo ya madeni ya fedha, mishahara pamoja na bonus za wachezaji wa klabu ya Simba, ambapo Simba hii leo iliweza kutoa taarifa juu ya madeni ambayo wameyalipa, huku ikielezwa kwamba takriban milioni 20 ndizo ambazo zimesalia, ndizo bonus ambazo zinadaiwa na wachezaji. Sasa nikijaribu kusoma kile ambacho Haji Manara amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameanza kuanza kwa masikitiko makubwa, anaonekana kumvaa Ahmed Ally, meneja mawasiliano wa klabu ya Simba, kutokana na maneno haya ambayo ameandika kupitia ukurasa wake. Ameanza, dah, kuna vitu huwezi kuamini kwamba ni vya kweli. Inawezekana vipi timu inayomilikiwa na tajiri namba 1 Afrika iwe inadaiwa bonus na mishahara hadi na wachezaji? Haji Manara ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini anazidi kueleza kwamba hivyo wachezaji wa hadhi ya Chama na kina Inonga nao wanadai. Imagine msemaji wao itakuwaje sasa? Maybe hata kodi ya nyumba mguu ndani mguu nje. Haji Manara anaendelea kueleza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naendelea kumnukuu hapa, anasema ningetamani kumwambia aje kuvuta kwangu, lakini ataona namtania labda. Msemaji yeye, we semaji la Tadea, njoo ofisini uchukue japo milioni 3, ukae sawa kidogo. Kama Kapombe Shabalala wanadai, wewe si ndio itakuwa balaa juu ya balaa. Anamalizia kwa kuandika ujumbe wake huo akieleza kile ambacho kilielezwa hii leo na mtendaji mkuu wa timu ya Simba, ambapo nikirejea taarifa yake ilielezwa kwamba, nikijaribu kumnukuu mtendaji mkuu Iman Kajula, yeye alieleza kupitia Sport Extra ya Clouds FM kwamba timu yetu imeshatoa bonus zaidi ya B1.1 na kiasi kilichobakia ni shilingi milioni 20 pekee, tena ni bonus ya ligi ya ndani. Wewe vuta picha, klabu inalipa zaidi ya B1.1, inashindwaje kulipa milioni 20? Haingii akilini. Ni jambo linalopitia mchakato wa kitaasisi na lipo ndani ya uwezo wetu. Vuta picha, wachezaji wanalipwa mshahara kiasi gani na ukilinganisha na milioni 20 ambayo watagawana watu zaidi ya 30, kila mmoja atapata kiasi gani, ambapo kukosekana kwake ije iathiri matokeo kwenye mechi. Iman Kajula, mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, anaeleza. Pia mtendaji mkuu amesema kwenye mikataba yao hakuna sehemu ambayo imesema itawalipa bonus, ila huwa wanatoa kwa ajili ya kuwahamasisha wapambane zaidi kwenye kile wanachokipambania. Hii ndio taarifa ambayo pia imemuibua Haji Sunday Manara hii leo na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hapa nilikuwa nikijaribu kurejea katika taarifa ya mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Bana, kwa hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, wewe una maoni gani juu ya hiki ambacho kimekuwa kikizua mjadala mpya kuhusiana na timu ama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kudai fedha za bonus pamoja na mishahara, na mpaka sasa Simba Sports Club imelipa bilioni 1.1 na bado inadaiwa kiasi cha milioni 20 kama sehemu ya bonus ambazo wamekuwa wakizitoa. Haji Manara pia ameendelea kupigilia msumari wa moto katika taarifa hiyo. Hii hapa ni AKO TV, asante kwa kuendelea kutuamini, endelea kutusupport kwa kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, nasi tutakuletea taarifa zenye uhakika zaidi. Hakikisha pia umesubscribe, umelike pamoja na kushare na kubonyeza alama ya kikengele pindi ambapo unaposubscribe. Asante na nikutakie wakati mwema.